Mabishano yaliendelea kati ya Anna, Faraji, Nancy na Evelyn mpaka pale ambapo Bi Evelyn alikubali kijana wake azikwe jijini Dar es Salaam. Hivyo Faraji na Anna ikabidi waondoke pale hospitalini kwa ajili ya kwenda kufuatilia taratibu za mazishi. Muda huo Emmanuel akawa anafika nyumbani kwa Madam Safina, ambapo alipaki gari na kuteremka. Kisha aliwasalimia vijana aliowakuta sebuleni, kisha akapandisha ngazi kuelekea ghorofani. Moja kwa moja akaingia chumbani kwa Madam Safina. Ikiwa muda huo Madam Safina ndo anamaliza kujiandaa, alipomuona Emmanuel ameingia chumbani kwake, haraka aligeuka na kuanza kumuuliza kwa ukali.
Ima, umefata nini hapa?
Emmanuel akaonekana kuwa mnyonge na kumjibu kwa sauti ya chini sana, "Madam, ni swali gani sasa unaniuliza mimi mpenzi?" Kabla Emmanuel hajamaliza kuongea, huku Madam Safina akamalizia kwa kusema,
Kwa penzi lipi Ima wewe unaloliongelea hapa? Eh? Ni penzi gani hilo ambalo wewe unalizungumzia? Hili la ukewenza usiokuwa na kichwa wala miguu?
Emmanuel akasema kwa sauti ya upole zaidi, "Baby, I'm sorry." Madam Safina alishusha pumzi na kuanza kumjibu katika hali ya hisia kali sana.
Ima, sina haja na samani yako. Sitaki samani yako wala sikutaki wewe. Kwa ulionifanyia Ima yamenitosha. Mimi na wewe basi, endelea na maisha yako. Wewe Sweet Pills ndo ulimuona wa maana zaidi kwako, na ndio maana ukaamua kunizunguka naye.
Emmanuel alipiga magoti na kumsogelea Madam Safina huku akisema, "Baby, please, I'm sorry." Madam Safina akazidi kusema kwa sauti ya juu na kwa jazba sana.
Ima, sitaki kuomba msamaha bwana, hebu nyanyuka hapo. Yaani ungejua hata usingenisogelea. Sikutaki Ima, mimi sikutaki jamani, hebu nielewe basi. Jamani sikutaki. Nenda. Mbona unisikii? Ah.
Emmanuel akamshika Madam Safina miguuni huku akisema kwa unyonge, "Please Madam Safina, punguza hasira. Najua kuwa nimekukosea, lakini tafadhali nisamehe mpenzi wangu, nisamehe sana." Madam Safina kwa hasira alimchapa kibao Emmanuel pamoja na kumpiga teke katika sehemu ya siri, hali iliyopelekea Emmanuel kulala chini huku akijishika katika sehemu yake ya siri na kulalamika vikali kutokana na maumivu anayoyapata. Huku Madam Safina akabeba pochi yake akavaa viatu na kuondoka. Baada ya yeye kufika sebuleni, ndipo alipoanza kumwambia Andrew.
Andrew, mimi natoka. Siko sawa kabisa leo. Kwa hiyo naomba wateja wangu watakaofika wote uwapokee na uwahudumie vizuri. Hakikisha kwanza wenzako wote wanaisha, ndipo mteja atakayefuata wewe wa mwisho kwenda naye. Sawa?
Andrew akasimama huku akisema, "Okay madam, nimekuelewa, usijali." Mara Emmanuel alifika pale na kuanza kusema, "Madam please, nakuomba." Kabla hajamaliza kuongea, alishtukia akichapwa kofi shavuni. Kisha Madam Safina akaongea kwa hasira.
Emmanuel, unikome, mimi sitaki kusumbuliwa na wewe. Hivi kwanza unaona hata hii bandage kichwani kwangu ipo kwa ajili yako? Ima, mimi kukupenda uliniona mpumbavu. Nimejitoa kwa kila kitu kwenye maisha yako, alafu mwisho wa siku unanisaliti tena kwa rafiki yangu wa karibu.
Huna hata aibu, huna hata shukurani. Haise, nakuambia leo ndio iwe mwanzo na mwisho kukanyaga tena hapa nyumbani kwangu.
Kisha Madam Safina akafungua mlango na kuondoka, huku Emmanuel akiwa anamfuata nyuma, huku vijana wote waliopo pale sebuleni wakaonekana kubaki hoi kwa mshangao, na hata vijana waliokaa barazani wakawa wanashangaa kumuona Madam Safina na Emmanuel wakigombana, huku Emmanuel akiwa anachapa makofi kama mtoto mdogo. Madam Safina akaingia ndani ya gari lake na kisha akaondoka, huku pia Emmanuel aliingia ndani ya gari lake na kulitoa nje ya geti la nyumbani kwa Madam Safina. Akalipaki pembeni ya barabara na kulalia steering ya gari. Akaanza kulia huku akikumbuka hospitalini ambako mke wake Jeni amemfukuza kwa kumkimbiza huku akimchapa kamba. Pia dakika chache zilizopita jinsi ambavyo amechapwa vibao na Madam Safina, pia kukataa kumsamehe. Emmanuel akazidi kulia huku akifikiria,
Bah, nimeharibu kila kitu mimi, sijui hapa ni wapi hata pa kushika. Kila sehemu najitahidi kukamata, naona panateleza. Mke wangu ndo ameshakuwa kichaa sasa hivi. Madam Safina naye hataki hata kunisikiliza. Yaani da.
Muda huo Madam Safina na yeye amepaki gari pembeni ya barabara katika mtaa wa mbele unaofuata kutoka nyumbani kwake. Amelalia steering ya gari huku analia na kukumbuka miaka kadhaa iliyopita alipokutana na Emmanuel akiwa amechafuka vumbi miguuni huku jasho likimtiririka, akiwa ni maskini sana, lakini alimpenda akiwa kwenye hali ile na kuanza kumbadilisha kimaisha kwa kumpatia kila kitu anachoona kinamfaa, mpaka ilipofikia hatua ya kuanza kujitegemea mwenyewe, pia kumtunza mke wake. Mara simu ya Madam Safina ikaanza kuita, na alipotazama akaona kuwa anapigiwa na Chris. Hapo ndipo Madam Safina alipojifuta machozi, akapokea simu na kuanza kusema,
Hello my boy.
Ghafla Madam Safina alishtuka mara baada ya kumsikia Chris anaongea huku akiwa analia.
Madam, uko wapi? Nahitaji kuongea na wewe. Siwezi hata nikalala leo madam, mpaka niongee na wewe. Please madam, naomba nikuone. Naomba nikuone mamangu, naomba nikuone.
Madam Safina akabaki hoi kwa mshangao, kisha akasema,
Chris, unaonekana una matatizo makubwa eh? Sasa mimi niko barabarani naelekea Kidimbwi. Naomba tukutane huko, sawa eh? Tafadhali usilie Mesa, nyamaza, usilie. Sawa?
Mara Chris akakata simu bila ya kuongea chochote, hali iliyomshangaza zaidi Madam Safina. Hivyo ikabidi aweke simu pembeni na kisha akaingiza gari barabarani, akaondoka kuelekea Kidimbwi. Wakati huo Emmanuel pia akawa ameingiza gari barabarani anaelekea nyumbani kwake. Sugar Mama.